I'm prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about.
Address the same. Where is the governor? Where is the deputy governor?
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule Siaya County na pia ni habari kutoka kwa chama cha ODM kuhusiana na afya ya gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu sasa hivi, Gavana James Orengo hajakuwa akionekana mahali popote, hajakuwa akionekana ofisini, hajakuwa akizungumza jambo lolote na wala kuonekana kuwafanyia watu wa Siaya County maendeleo. Na kimya chake sasa, watazamaji wangu, kimeanza kuzua maswali mengi. Gavana wao yuko wapi? Alienda wapi baada ya kufanya mkutano kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi? Mbona haonekani kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo pale ground? Na sasa hicho kimya chake, watazamaji wangu, hatimaye habari zimeibuka ya kwamba huenda Gavana James Orengo alitiliwa sumu wakati alikuwa kule Statehouse, wakati alikuwa ameenda kumtembelea William Samoei Ruto. Ndio tetezi ambazo sasa hivi zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afya ya James Orengo. Mara ya mwisho James Orengo kuonekana hadharani ilikuwa ni wakati alimtembelea Rais William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine wa Siaya County kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Kutoka kipindi kile, watazamaji wangu, Gavana James Orengo alibaki kimya, hajakuwa akizungumza lolote, hajakuwa akikosoa serikali ya William Samoei Ruto, hata hajakuwa akionekana kuhudhuria mikutano yoyote ya kisiasa hapa nchini Kenya, hata hajakuwa akijihusisha na ODM wenyewe, hajakuwa akihudhuria mikutano za ODM kama ule mkutano mkubwa ambao ulifanyika kule Kisii wakati ODM ilifanya mkutano na viongozi wengine kutoka kule Kisii County. Na sasa watazamaji wangu, ni habari za kuhuzunisha kusikia ya kwamba baada ya yeye kuelekea kule Statehouse ndio huenda alitiliwa sumu. Kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Maverick Aoko. Huyu ni blogger ambaye ni maarufu sana pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, na ndio aliweza kuvunja kimya kuhusiana na afya ya James Orengo, na akasema ya kwamba Gavana James Orengo huenda alitiliwa sumu na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu. Kabla sijawasomea hizi habari ambazo Maverick Aoko alizichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X na pia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, watazamaji wangu, ningependa kuwafahamisha kwamba Gavana James Orengo amekuwa mpinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Yeye hajakuwa akikubaliana na broad based government. Amekuwa akimkashifu William Samoei Ruto mpaka wakionana ana kwa ana. Yaani ni kiongozi ambaye amekuwa na msimamo dhabiti ya kwamba hawezi kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, hawezi kumsupport William Samoei Ruto. Hata kama viongozi wengine wa ODM walikubali kutia mkataba kufanya kazi na William Samoei Ruto kupitia kwa the broad based government, lakini yeye amekuwa akisema ya kwamba hawezi kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Na msimamo wake wa kupinga broad based government, watazamaji wangu, haujakuwa ukiwafurahisha viongozi wa ODM na pia viongozi wa UDA. Na sasa watazamaji wangu, hatujui kama kimya chake na vile ambavyo tetezi zinasema ya kwamba huenda aliwekewa sumu ni kwa sababu ya msimamo wake kupinga serikali ya William Samoei Ruto na kupinga broad based government. Mtazamaji, nataka nikusomee tu vile ambavyo Maverick Aoko, huyu blogger ambaye anajulikana hapa nchini Kenya, kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X na ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika na kusema, "They have poisoned Orengo. Nyatieng is in critical condition. It was done easily because he is a drunkard. Babu told me one thing, always watch your environment. Sifuna, chunga sana na hiyo kizungu yako mingi. Jaramogi allowed Jomo kill Mboya, while Raila Oling watch Orengo." Hapo hapo kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X akaendelea na kusema, "My lord, agree Bob Orengo was poisoned at Statehouse." So unaona ya kwamba kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu Maverick Aoko, Yeye anasema kwamba James Orengo alitiliwa sumu wakati alienda kuzuru William Samoei Ruto kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. You see that June meeting of sijui Siaya leadership, it was the trap. Charles Owino, who has been going around praising extrajudicial murders, is broad chief candidate for Siaya 2027. Oburu's son Jaoko for senator. Mjue Oburu and Orengo have not been seeing eye to eye for a while. Rasanga was Oburu's puppet, but Orengo refused to play ball. On county tenders, forget even yeye kupinga Broad Ngoni. His wars started when he blocked Oburu from eating county tenders. So mnaona watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunazipata kutoka kwa Maverick Aoko. Hizi habari utazipata pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook. Ameweza kuzichapisha pale akielezea kuhusiana na afya ya James Orengo na vile ambavyo huenda alitiliwa sumu na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu. Lakini watazamaji wangu, swali kubwa ni je, ni kwa nini wanaamua kumtilia sumu? Ni nini hicho wanamzuia asije akakifanya pale mwaka wa 2027? Kwani mbona wanamuogopa huyu gavana James Orengo? Kwa sababu yeye msimamo wake hayuko tayari kufanya kazi na broad based government, hajakuwa akisupport serikali ya Kenya Kwanza, na amekuwa akitofautiana na viongozi wengine kama seneta wa Siaya County Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye ni nduguye Raila Amolo Odinga. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa gavana James Orengo akizungumza kabla ya kuenda kimya, na hatimaye ripoti zimeanza kusema ya kwamba huenda alitiliwa sumu na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Agriculture is having an impact in society. What national government invests, infrastructure, and even direct investment into enterprise, can change the life positively of communities. And we believe that if in the agricultural sector, in Siaya, as you have said, the intervention in terms of infrastructure and even in terms of investment, like in cotton, I think Siaya will be doing very well. And when you are talking about agriculture, we are excited and blue economy, because for impactful and positive transformation, we think agriculture and the blue economy is key to Siaya. And by the way, Siaya used to grow coffee. And we were very happy to receive your minister or cabinet secretary, Mr. Oparanya. He came and had a session with the farmers. We used to have farmers in Siaya called Better Farmers, who used to go Robusta coffee. Now, issues of marketing and brokerage brought coffee farming to an end. It collapsed. But coffee was being done in Siaya. Cotton used to be done in Siaya, and it collapsed. So agriculture and the blue economy has a major role to play in the transformation of Siaya as a county. And therefore, we'll walk this journey with you to make sure that that objective is.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huyo ni Gavana James Orengo akizungumza mara yake ya mwisho wakati alikuwa kule State House, wakati alikubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Hapo awali alikuwa anaipinga serikali ya Kenya Kwanza, lakini wakati alifika kule State House, hiyo ni kumaanisha kwamba tayari yeye alikuwa amekubali kufanya kazi na William Samoei Ruto, lakini hakujua kwamba kumbe kulikuwa na nia ingine tofauti yeye kualikwa kule State House. Habari ambazo tunazipata kwa Maverick Aoko ni kwamba ni hiyo siku Ndio aliweza kutiliwa sumu. Lakini watazamaji wangu, hizi ni habari bado hazijaweza kuthibitishwa na hata chama cha ODM chenyewe hakijaweza kuvunja kimya kuhusiana na afya ya James Orengo. Pia hakuna barua rasmi ambayo tumeipata kutoka kwa county government ya Siaya County ikielezea kuhusiana na kupotea kwa James Orengo, kuhusiana na afya ya James Orengo, kama alitiliwa sumu ama ni nini ambacho kinamfanya yeye abaki kimya kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Kwa hivyo watazamaji wangu, tutakuwa tunasubiri ripoti rasmi kutoka kwa serikali ya county government ya Siaya na pia kutoka kwa chama cha ODM kuhusiana na afya ya James Orengo. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, hizi tu ni tetezi, watu wanadhania kwamba alitiliwa sumu, watu wako na maoni yao tu tofauti kuhusiana na afya ya James Orengo, lakini bado hakuna ripoti rasmi ambayo tumeweza kuipata. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.